Sasa tuachane na soka, tuangazie mchezo wa pale mitandaoni, wanasema kwamba e-sports. Sasa mkondo ule wa Flamingo ama msururu wa Flamingo uling'oa nanga na mkondo wa kwanza ukiandaliwa kule kaunti ama jijini Nakuru, mkondo ambao ulivutia zaidi ya wale wachezaji 100 wakishiriki katika vitengo mbalimbali. Kibiwott akiibuka bingwa katika upande wa wavulana, huku naye Gama akishamiri zaidi katika upande wa wanawake. Tusikize wadau wanasema semaje, hasa wakiongozwa na rais wa shirikisho hilo la esports ambaye ni Bwana Roni. Wasikize.
Have a lot of talent within Nakuru, and we'd like to appreciate also the gamers for showing up in numbers, because this is the first edition of the esports series, and we have a total of 250 registered gamers who have showed up for the tournament, which will be, we will expect other cities to come up.
As Esports Kenya Federation, we are happy to kick off the Kenya Esports Series in Nakuru City. Nakuru City has shown up in a very big way. Hundreds of players have turned out, and this has been possible courtesy of a partnership between the Federation, the Nakuru City and county government, together with